Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Alayka minna salamullah ma baqina wa baqiyat al-layl wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahda minna li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Thumma assalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa bado tuko katika mwendelezo wa mada yetu katika kumuomboleza Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salam, tuko ndani ya siku ya saba leo kama nitakuwa sijakosea, au siku ya nane, lakini ndani ya mada yetu tunamkumbuka na kuhuisha masiku kama haya. Tunamkumbuka Aba Abdillahi tukiwa ndani ya mada tuloiita Karbala na kujitegemea. Napenda vile vile nirudi ili tujenge package, maana kila siku pengine tunakuwa na sura mpya katika semina yetu hii. Tulianza mbali sana. Tulianza katika kumjua Imamu al-Husaini ni nani, kisha tukaja kuyajua mawadda na wajibu wetu ni nini juu ya al-Imamu al-Husain na Ahlul Bait kwa ujumla, tunatakiwa tuwe na nafasi ipi katika upendo na ni nini maana ya upendo na kwa nini hawakupendwa Ahlul Bait, na wakati dalili zote zilikuwa ziko wazi. Alhamdulillah, tukayamaliza yote hayo, na sasa tukasema kwamba sasa tunaweza tukaingia katika swala zima la kujitegemea na misingi yake, kwa sababu huku kujitegemea na misingi yake hatuwezi tukakuona umuhimu wake kama Aba Abdillahi al-Husaini hatujamjua ni nani wala hatuna upendo naye. Tutakuwa tunaona huyu anaongea nini, anasema nini. Tutakuwa tunaona kama vile wanavyoona wengine Imamu al-Husaini hahusiani na dini kwa chochote. Lakini alhamdulillah tumeweza kulimaliza hilo. Sasa leo tukiwa katika mwendelezo wa kuendeleza na lile darasa letu tulikuwa tumeanza jana, tunaingia kujitegemea na misingi ya kujitegemea. Nakumbuka nukta ya mwisho tuliokuwa tumeinukuu lakini hatukuipambanua vizuri sana, ni swala zima la maana ya kujitegemea. Tunaposema kujitegemea ni nini maana yake? Kwa lugha yetu tutaenda sisi kwa Kiswahili Swahili hivyo hivyo, lakini vile vile niombe radhi mapema kwa sababu mimi sio mtaalamu wa Kiswahili. Tunanukuu kwa Waswahili, kwa wataalamu wa lugha za Kiswahili. Vile vile tuangalie, je, kuna mahusiano baina ya kujitegemea na kutegemea? Na ni kipi kipimo sahihi kinachotaka mwanadamu ategemee? Yani kumtegemea mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo haya tunaweza tukayaona kama vile tukisema kujitegemea, mimi najitegemea, kana kwamba ukijitegemea wewe ndio utakuwa mjanja zaidi, au utakuwa wewe ndio una nafasi fulani, au kwamba wewe ndio bora zaidi kuliko wengine. Kweli kujitegemea kupo na ni haki, na Mwenyezi Mungu anataka sisi tujitegemee, lakini kujitegemea kama kujitegemea hakuwezekaniki mpaka utegemee. Kujitegemea hakuwezekaniki mpaka uanze na kutegemea, kisha baadaye utajitegemea. Na hata ukibaki kwenda kujitegemea mwenyewe, bado utabaki kuna baadhi ya nukta fulani unategemea katika maisha yako. Hata ukiwa mfanyabiashara mathalan, Unaweza ukawa mfanyabiashara lakini utawategemea wateja na utafanya bidhaa yako kuangalia na jinsi wateja walivyo. Utatengeneza bidhaa zako kutokana na wateja jinsi walivyo. Kwa hiyo ala kule hali nisiyaingia hayo mambo, lakini tutayapambanua vizuri. Tuanze na nukta ya kwanza, nini maana ya kujitegemea, afu kisha tuweze tukaipambanua vizuri. Nilikuwa nikinukuu katika kamusi mbalimbali na nikaipata maana hii, ambayo maana hii nilitengeneza baada ya kusoma kamusi mbalimbali kuona maana ya kujitegemea, nikaileta kwa lugha nzuri ya Kiswahili. Wataalamu wanatuambia kwamba maana ya kujitegemea ni ufanisi wa kibinafsi ambao huitwa ujuzi. Ufanisi huo au ujuzi huo wa kibinafsi ndio ambao huwapa watu uwezo na ushujaa wa kufikia malengo yao au kukabiliana na hali yoyote itakayoweza kumkabili. Angalia maneno hayo kwamba kumbe tunaposema kujitegemea maana yake kwamba ni aina fulani ya ufanisi au ujuzi, mtu ambaye kila binadamu anao ufanisi na ujuzi. Huo ujuzi au huo ufanisi aliyokuwa nao mwanadamu ndiyo nguvu pekee inayompeleka mwanadamu ili aweze kufikia malengo yake. Anataka awe nani? Anataka awe tajiri wa kiasi gani? Kwa hiyo ile nguvu inampa ushujaa yeye sasa, alafu anaanza kuelekea katika nini? Katika lile lengo lile ambalo analikusudia, au anakabiliana na mambo, anakuwa na nguvu sana ya kukabiliana na mambo. Na mimi kwa kusisitiza hapo niwakumbushe darasa za nyuma niligusia kidogo wakati tunaitolea definition ndogo ndogo hii mada. Tulisema neno kwamba hii nguvu ya kujitegemea ni nguvu maftur, au si tuseme ni kwa lugha ya Kiarabu wanasema ni fitra, ni kitu, ni maumbile, tumeumbwa hivyo. Kila mmoja anapozaliwa utamkuta ana hiyo nguvu yeye mwenyewe, yeye kama yeye, yani anapenda kusonga mbele, anapenda kufikia malengo, hata kama litakuwa ni jambo la ovyo ovyo sana. Wewe angalia kuanzia utotoni, mtu ukimchunguza, unamchunguza bado utotoni, utaona mtoto ana nguvu fulani, ana ufanisi fulani, ana uwezo fulani, imradi ule uwezo na ule ushujaa aliyokuwa nao unamsukuma ili afanye jambo fulani. Mfano katika masuala ya kusoma, angalia tunavyokuwa tunasoma bado tuko wadogo shuleni, jinsi gani tuna kaushujaa fulani kakutakadam, kuendelea, kupata maendeleo na kuenda shule na kujitahidi na kuonyesha uwezo na ufanisi darasani ili mradi tuweze. Na vile vile hata kama kuna mtu pengine anakukorofisha korofisha, anakuonea onea, utatafuta ufanisi huu nikabiliane naye vipi? Umefeli kabisa, utakabiliana naye hata kwa jiwe, utampiga nalo jiwe. Pengine anakusumbua sana umwezi. Yaani kale kaushujaa umekapata wapi? Kwa sababu una uwezo na ufanisi. Huyu mbona ananionea sana, huyu mbona kadha. Sasa unatafuta kitu unatafuta kitu cha kuweza wewe kutoka katika lile tatizo. Unatafuta njia ili uweze kutoka katika tatizo au kukabiliana na lile tatizo. Kwa hiyo angalia, nguvu hii ni nguvu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Nguvu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuilinde. Bila kulindwa hakuna mtu atayeweza kujitegemea. Hakuna. Kila kitu kina msingi wake. Kwa hiyo kama misingi ya mtu ili aweze akajitegemea imeuawa au imetengenezewa mazingira ya aina fulani, utakuta mtu hawezi kwenda mbele, apigi hatua, iwe ni katika familia, iwe ni katika mataasisi mbalimbali, iwe ni katika kiwango cha taifa, iwe katika kiwango cha dunia, utakuta mtu haendelei, watu hawaendelei. Na ndio maana nilikuwa naongelea mikakati ya kiulimwengu. Mikakati ya kiulimwengu watu wametutengeneza, tulikuwa tunaongea kama tunacheka hivi mimi na nyie, lakini mikakati ya kiulimwengu tunaionaje jinsi ilivyokaa? Mikakati ya kiulimwengu, wewe leo hii hata ukitengeneza nini, utengeneze gari la kutumia maji, litaonekana sio gari, na wewe huwezi, hilo gari lako lazima lichukuliwe lipelekwe nje, likaangaliwe, likapimwe vipimo, alafu utaambiwa hilo halina kiwango, utarudishiwa gari lako au litabaki huko huko. Angalia mambo kama hayo. Angalia leo elimu tulivyotengenezewa mazingira, yani sisi hatuna uwezo wa kuanzisha mila zetu na thakafa zetu, mathalan katika masuala ya tiba. Masala ya tiba. Hivi kuna university hata moja ya tiba za asili ya Kiafrika mathalan au ya Kitanzania? Yale mambo ya jadi jadi ya kibabu zetu yale. Kuna sehemu, kuna chuo kipo, watu wakienda wanaenda kusomea, lakini kila mtu anakimbilia akasomee mambo ya sekula, ya kitiba, lazima akachukue mbali. Na nilikuwa napenda kudokeza, na ukijua yes no, wewe ndio bora zaidi kuliko watu wengine. Yani angalia jinsi yani umedhibitiwa mpaka kwenye lugha. Mtu akija hapa akiongea Kinyamwezi sasa hivi watu wote watabaki wanamwangalia, lakini akiongea Kizungu, angalia jinsi huyu mtu huyu atakavyoonekana na nafasi yake. Sasa yale yote ni mbinu za kukuvunja wewe. Kwani wewe hauna lugha yako? Lugha yako haifundishiki darasani? Kwani nyinyi asili yenu hamna uvumbuzi? Hakuna tiba zilizokuwa za mababu na majadi huko waliopita? Ni vitu vipo. Yaani wazee wetu zamani walikuwa hawana chochote, yani hawana chochote. Hayo mambo yanakuwa sio kweli. Leo unatengenezewa hata mtu anayekuja kugundua, anakuja kugundua ziwa la Wanyamwezi huko, la Wasukuma, anakuja kugundua ni nani? Mtu gani anayekuja kugundua? Anakuja kugundua mzungu, na anapewa jina pale. Angalia mifano kama hiyo. Kwa hiyo ala kuli hali, ukirudi katika mustawa vile vile, mustawa wa kifamilia, unaweza kukuta kuna baadhi ya familia yani hawampi mtoto, hawamwachii nafasi ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kusogea mbele na kuweza kutakadam. Utakuta jamii au mujtamaa fulani unaweza ukatengeneza ukambadilishia mtu mifumo ya mielekeo ya maisha, kwa sababu wanajua huyu tukimwekea mfumo huu atafika huku, na sisi hatutaki afike huku, sisi tunataka aishie hapa hapa huyu. Kwa hiyo unatengenezewa mfumo huu, utabaki pale pale. Sasa ala kuli hali, na mifano mingine iko mingi sana, lakini kikubwa tutaka kuongea na nyinyi na kufundishana na kuelimishana na kumkumbuka Aba Abdullah al-Hussein katika darasa hili kwamba lazima kujitegemea kuwe kumesisitizwa, kuwe kumepandikizwa misingi imara. Misingi hiyo ndio itaweza kutufanya nini? Itaweza kutusaidia sisi sasa tutapata nafasi, vile vipawa vyetu vitaibuka, ule uwezo na ufanisi wetu na ushujaa utatoka. Mwanadamu alivyo kawaida ana vipawa vingi sana, ana vitu vingi mno vya anaweza akavifanya katika maisha yake, lakini kama misingi itawekwa vizuri. Na mimi niliongea jana nikasema kuna misingi mikubwa mitatu ambayo ndio Uislamu unaisimamia misingi hiyo. Tukasema msingi wa kwanza ni al-iman.
Bila imani hakuna kujitegemea, ni uongo. Msingi wa pili ni al-istiqama. Kama hakuna istiqama hakuna kujitegemea. Msingi wa tatu ni al-hurriya, uhuru. Kama uhuru hakuna, hauwezi kujitegemea aslan. Msingi wa kwanza ni imani, yani kwa maana tuwe na imani ambayo imani ndio asili na chimbuko au msingi mkubwa wa matendo mengine yote. Yani yale matendo yawe ni ya kisheria, matendo yawe ni ya kikanuni, nidhamu, Lazima yote haya yawepo kwanza, tuyaamini, tuwe na imani nayo. Tuamini kwamba kumdhulumu mtu ni haramu, kumbana mtu ni haramu. Uwe na imani hiyo. Ukishaamini hicho, basi moja kwa moja wewe unaweza ukawaachia wenzako fursa. Utakapoona vijana pengine wana nini, wanaonyesha vipawa vyao, wanaonyesha ujuzi wao, uwezo wao, vijana wanathubutu, wana uthubutu. Ukiwaachia, maana yake wewe umewatendea haki. Utaona wanatembea katika njia zao na utaona wanakwenda. Na mimi nilitoa hata mifano, lakini mifano yangu ilikuwa ya mbali kidogo jana. Tukatoa mifano, tukasema kwamba imani ilivyokuwa, imani ndiyo kitu kinachosimamia, kinachosimika msingi ili mtu aweze kutenda jambo, aweze kutenda jambo. Mambo yote yanaanzia kwenye msingi wa kiimani. Yaani siku zote mwanadamu yale anayoyatenda ndio huwa anayaamini. Na ndio maana nilikutoleni mfano, sio mbaya tukaurudia tena, maana ya imani alivyoulizwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Aliulizwa akamwambia, mal iman? Akasema ma waqara fil qalb wa sadaqatuhu al-a'mal, kwamba ni mafungamano ambayo yapo ndani ya moyo, ni kitu kina mafungamano na moyo. Yani pengine inaweza kuwa ni sheria, inaweza kuwa ni kanuni, inaweza kuwa ni nidhamu. Umeona? Alafu nidhamu ile imefungamana na moyo. Yani moyo umeikubali, umeshika. Moyo wako unaamini. Alafu baada ya hapo kinasidikishwa na vitendo. Unaona mtu anatoa action, unamuona mtu kaingia msikitini, unamuona mtu kaenda hija, unamuona mtu yupo katika majalisi kama hivi, machozi yanamwagika kwa sababu ya Aba Abdillahi al-Hussein, yani zile zinaonekana. Hiyo ndio al-iman. Sasa msingi huu kama utakosekana, imma ukasababishiwa au ikawa sababu ni wewe mwenyewe umesababishiwa, au sababu ni wewe mwenyewe. Kuna wakati mwingine tunaweza kusababishiwa, hatukatai, na wakati mwingine tunaweza tukawa ni sisi wenyewe ni sababu. Lakini kwa ulimwengu wetu tulionao leo, mara nyingi sana tunasababishiwa. Mara nyingi sana tunasababishiwa. Nilitoa mfano nikasema kwamba mfano mbaya ambao ulitokea katika historia ni katika historia makundi ya Banu Umayya. Makundi ya Banu Umayya waliweza kutengeneza kubadilisha imani, waliweza kutengeneza firqa al-imaniya. Yani nikisema kwa lugha nzuri, walitengeneza firqa diniya asiasiya ambayo ilikuwa inaitwa Murji'a. Hii firqa kazi yake ilikuwa ni nini? Kazi yake ilikuwa ni kuvuruga baadhi ya misingi ya kiimani. Kwa nini inavuruga misingi ya kiimani? Kwa sababu wanajua kabisa wewe ukiwa na msingi mbovu wa imani, wewe si lolote, huwezi kitu, tafeli tu. Ujuzi wako, ufanisi wako, ushujaa utakosa. Si ndio tumesema maana ya kujitegemea, eh?
Maana ni ufanisi, uwezo ambao unakusukuma uwezo ukatekeleza jambo fulani, lakini uwezo ukalisukuma mpaka imani iwe thabiti, iwe madhubuti. Kwa hiyo wakabadilisha, wakaharibu, wakatengeneza kanuni kama tunavyoambiwa katika kitabu. Napenda kunukuu, japokuwa nilinukuu na jana lakini napenda kunukuu, kuna kitu tunataka kukifata. Ilivyonukuliwa katika kitabu cha Ibn Hazm, Al-Faslu fi Milal wan Nahal. Angalia kaida iliyotengenezwa na hawa Murjia, wanasema la tadhurru ma'al imanu ma'siya kama la tanfa'u ma'al kufur at-ta'a. Anasema wa inna, sababu ukitaka kuuliza nini, kwa nini iwepo hivyo kwamba haina madhara imani na umaasi haina madhara, Ni kama vile vile ukafiri hausaidii mbele ya taa. Anaulizwa sababu ni nini? Anasema innal iman huwa i'tiqadu bil qalb, kwa sababu imani kawaida inakuwa ni kitu cha ndani tu, yani hawajaweka yale mafungamano kama alivyoyasema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Yeye ameweka tu kwamba ni vitu vya mafungamano ya ndani basi khalas, lakini sio tafsiri ile ya Maulaya Amirul Mu'minin Ali. Maki amesema ma waqara fil qalbi wa sadaqatuhu a'mali, kwamba ni kweli imefungamana na moyo, lakini haibaki ndani ya moyo, itadhihiri, itatoka tu nje. Lakini wao wamesema imejificha ndani ya moyo. Kwa hiyo angalia, akawa anaikandamiza zaidi, anasema wa in a'lana al-kufur bil lisani wa abada al-awthan. Hata kama mtu atakuwa ana kufuru, yani anaonekana amedhihirisha ukafiri wake, kadhihirisha kabisa ukafiri ule unaonekana wazi kwamba yule pale bwana ni nani? Ni kafiri. Hata akidhihirisha kwa ulimi, hata akifanya nini, akiwa mnamuona anaabudu masanamu, bado atabaki kuwa na imani thabit. Sasa angalia misingi kama hii. Misingi kama hii iliyopandikizwa na Banu Umayya, ndio maana Aba Abdillahi al-Husaini akapambana ili mradi misingi kama hii iondoshwe, kwa sababu kama hakuna imani hakuna kujitegemea, hakuna hatman, hakuna. Kama imani ikiwa ni dhaifu, ina mambo kama haya, yani kwa maana unaunganisha, wewe unaweza ukafanya maasi hapo hapo na unaweza ukafanya chochote hapo hapo, maana yake wewe utakuwa ni dhaifu sana, hauwezi ukafika kwenye malengo, huwezi ukafika popote. Hilo nadhani tuliliongea sana jana, na nikatoa mifano ya aya katika surati Al-Asr. Nikasema hata Mwenyezi Mungu ameapa kwa wakati wa alasiri, anayapa kwa wakati wa alasiri, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina, kwamba Mwenyezi Mungu anaapa, naapa kwa saa za alasiri, kuna siri zake huko tusiziingie, kwamba hakika mwanadamu yupo kwenye hasara kubwa sana, lakini si wote wako kwenye hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale wenye imani na wakawa ni watendaji wazuri, watendaji mema. Imani imedhihiri, sio imani iliyochanganyikana na maasi. Hiyo ni Qur'an, sio imani iliyochanganyikana na maasi. Tena bado zaidi hapo, watawasau bilhaq watawasau bisabr, wakaendelea kuhusiana na haki na wakaendelea kuhusiana tuwe na subira, kusubiri, kwa sababu mambo huwezi ukalipata jambo kwa siku hii moja, lazima upambane. Maana na kujitegemea ni kupambana. Nataka ulipe lile jambo lako muda, ulipe wakati, sio dakika moja tu ukifika ukiinama ukaliokota saa hiyo hiyo. Unaweza ukakaa miaka, na hususan hata nyinyi ni wasomi wa mashule, si mnaona miaka mingapi mnamaliza mashuleni? So unafika elimu umeiokota tu shuleni au iokoti dakika mbili, utakaa miaka minne, miaka miwili, utakwenda chuo miaka minne tena mingine, pengine utaongeza tena huko mingapi, inategemea na elimu zenyewe ulizokwenda ku. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya miaka 10 bado unatafuta elimu.
au zaidi ya miaka 10. Sasa ala kuli hal, kwa hiyo msingi wa kwanza tunatakiwa lazima tushike katika imani kwanza, ili tuweze kuwa ni wenye kujitegemea, ni lazima tushikamane na imani. Bila imani kujitegemea kumefeli. Msingi wa pili ambao unazaliwa na imani. Sasa imani ikishashiba na ikakaa vizuri, utaona imani inaleta tija, inazaa matunda. Matunda yake ni nini? Inazaa, kuna kitu kinaitwa istiqama. Msingi wa pili huo, istiqama, msimamo, sio tazalzuli, yani sio kutetereka, yani jambo hili ni hili, kusoma kusoma, una msimamo na kusoma. Umeona eh? Nasoma nasoma, sio leo nasoma kesho umekimbia. Leo niko darasani wiki tatu, mimi nimechoka bwana, au mimi hata sielewi mambo yanakwendaje. Leo unafanya biashara, kesho kutwa umeondoka tena, biashara hazifanyiki. Hapana. Lakini vile vile tukumbuke kwamba kuna nguvu hapa zinakimbizana. Yaani hii nguvu ya istiqama ikishazaliwa na imani, yenyewe kazi yake inamwangalia hii nguvu kubwa ambayo ni imani. Kwa hiyo kadiri hii nguvu ya imani itakavyokuwa very strong, na ndivyo istiqama itakuwa ni strong zaidi. Kadiri imani inapokuwa ina mapungufu, ina udhaifu, na ndivyo istiqama itakuwa na yenyewe ina udhaifu. Angalia vinavyokimbizana. Umeona eh? Yaani mtu akifikia sasa akawa anaamini nusu nusu, mguu ndani mguu nje, huyu hawezi kuwa na istiqama ya sawasawa. Hata kama atapewa shamba kubwa, bwana lima hapa, utamwona kweli nitapata kweli, ngoja nijaribu. Umeona, yani anafikia mambo yani haamini, yani maisha yake hana imani kwamba ukilima utapata riziki. Haamini kwamba Mwenyezi Mungu siku zote hamtupi mtu anayefanya juhudi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Watu wanaojitahidi Mungu hawezi kuwatupa bwana, anawapa. Sasa bado imani iko dhaifu, hajaamini kwamba kumbe ukifanya juhudi utafanyaje, utafika. Wasomi si mnasema kwamba mansahila layali, si ndio hivyo Shekhe Geuza eh? Msema yule anaokesha usiku anafanyaje? Anapata faida. Yaani yule anaojitahidi kwa juhudi akasoma vizuri, utamuona atafaulu tu, atakwenda vizuri. Sasa hii istiqama inatakiwa kwamba ni lazima yenyewe peke yake au yenyewe kama yenyewe iwe imesimama sawasawa, kwa sababu istiqama ndiyo mlinzi. Istiqama ni mlinzi, unakulinda wewe, unalinda zile sheria, unalinda zile nidhamu, unalinda zile kanuni, inalinda kile ulichokiamini. Na hii ni moja katika tabia muhimu sana kwa mwanadamu. Yaani sisi sote tunahitajia tubebe tabia hii muhimu sana, kwa sababu hata sheria nyingine, tuache kujitegemea tu peke yake, tusiongee kujitegemea tu peke yake. Tuchukue mifano wa sheria nyingine za Mwenyezi Mungu, nidhamu, kanuni za Mwenyezi Mungu, zozote zitakazokuwa, ziwe za kisiasa, ziwe za kijamii na vyovyote zitakavyokuwa. Ukizichunguza zote hizi, kama hauna istiqama utaweza? Hauwezi. Kama hauna istiqama utaweza kuswali? Huwezi. Kama hauna istiqama utaweza kupambana? Kama hauna istiqama una uwezo wa kumbadilisha mtu akatoka katika hali fulani mpaka kwenda kwenye hali nyingine? Unaweza? Yaani hii ni ulinzi mkubwa sana, ni moja katika tabia muhimu sana, ni moja katika tabia muhimu mno, tabia ambayo Inamsababisha mwanadamu alinde zile nidhamu zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alinde heshima yake, alinde utukufu wake na awalinde wengine kwa kupitia istiqama. Atalinda vile vile nini? Atalinda hiyo juhudi tuloisema hapa, definition tuloitoa hapa, kwamba ile nguvu au ufanisi au ujuzi unaompeleka mtu ili aweze kufikia katika malengo au akaweza kupambana kukabiliana na malengo. Hivi kwamba ni jambo jepesi hili, tulitafakari tu peke yake kwamba hii hali hii ya ujuzi huu na ufanisi, tuchukulie hauna istiqama, utafanya ni mfanisi kweli? Mfanisi, ufanisi umeumbwa nao, umeona, uwezo umeumbwa nao, una nguvu na ushujaa wa kukabiliana na mambo katika maisha haya. Hiyo ni maumbile, umeshaumbiwa hivyo, unayo. Lakini sasa tatizo, hauna istiqama, unayaingiaje majambo? Haujiamini au imani imekuwa ina mapungufu. Hili ni mtihani mkubwa, na ndio maana tukirudi katika aya tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wale walioamini kuwatoa hofu. Afwan, anawaambia wale wanaostaqimu, na ndio maana ni natija ya kuamini. Vile vile tunaweza tukasema anawaambia waondoshe nini? Hofu. Utakapoisoma katika surati Fusilat aya ya 30, Mwenyezi Mungu anawatoa hofu hawa watu kwamba ukiwa katika istiqama usiogope, usiwe mutazalzili, usiwe muoga muoga, usiwe na hali fulani ya kuto kujiamini, usiwe hivyo, kwa sababu kuna faida kubwa. Anasema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Mwenyezi Mungu anawaambia au anatuambia sote sisi ambaye tuna hii sifa ya istiqama. Anawaambia wale ambao wana sifa ya imani, maana zote zimekuja, qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, walisema Mungu wetu ni Allah. Alafu baada ya natija ya imani kwamba Mungu wao ni Mwenyezi Mungu, wakasimama, wakawa na misimamo ya yale yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale aliyowapangia katika nidhamu mbalimbali. Wanaambiwaje? Anasema tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, wanashukiwa na malaika hapa hao. Alafu malaika wale wanawaambia msiogope wala msiwe na huzuni, mnabashiriwa nyinyi mtaingia peponi. Na pepo jamani, lazima tujue kuna watu wa aqaidi tunaamini kwamba kuna jannatu al-ajilu wa jannatu al-ajil, yani kuna pepo ya hapa hapa duniani na kuna pepo ya akhera, na kuna moto, yani annaru al-ajilu wan-naru al-ajil. Kuna moto wa haraka na kuna moto utakaokuja akhera. Vyote vipo hivi. Na jana tuligusa kidogo. Kwa hiyo msiogope kwamba pepo ipo. Unaweza ukaanza kuila pepo yako duniani. Yale mafanikio ni pepo. Maana wakati mwingine huwa tunatafsiri pepo mpaka kiama kije, parapanda lipulizwe, ndio tutakwenda kula neema peponi. Pepo wakati mwingine zinaanza hapa hapa duniani kwa mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akasimama na kile alichokiamini kutoka kwa Mola wake. Malaika watamshukia na watambashiria, watamwambia usiogope, usihofu, usihuzunike, hiyo ni pepo, utalipwa kile unachotaka, utalipwa. Kwa hiyo utakuta hapa mfano duniani maisha yanaanza kuwa ni mazuri, yanafunguka. Si ulipata tabu huko mwanzo, kama ulikaa darasani umeteseka kwa muda mrefu, baadaye unaanza kuona kama kuna ufunguo fulani.
Unaona kuna wepesi fulani, ndio janna yenyewe ile, unaanza kuila peponi. Na vile vile chukueni mfano wa moto. Kuna watu hawakomi hapa hapa duniani, anajuta kwa nini nilizaliwa mimi. Mtu anajuta kwa nini nilizaliwa. Maisha hapa hapa duniani kawadhulumu watu, alafu Mwenyezi Mungu anamgeuzia kibao, alafu yeye mwenyewe anaanza kula moto hapa hapa duniani. Kufa hafi, lakini yupo anaishi. Wapo watu design hizo. Kwa hiyo mioto iko miwili. Kuna raha utakapofanya mazuri hapa hapa duniani, na ndio maana hata hadithi nyingi sana zinatuambiaje? Utakuta hadithi zinatuambia nini? Adunia daru mamar, dunia ni njia ya kupita tu ila al-akhirah, au adunia jisrul akhir, dunia ni daraja la kwenda wapi? Yani hapa unapita daraja unakwenda nalo huko. Au adunia mazra'atul akhirah, na hiyo ndo nzuri zaidi hiyo hadithi. Dunia ni shamba la akhira. Kwa hiyo wewe unaanza kulima hapa. Kwa hiyo kwa lugha hiyo inasema kwamba ukitengeneza duniani utaanza kuvuna hapa hapa duniani. Utaanza kuvuna duniani na akhera utaenda kula vizuri zaidi. Na ukiharibu duniani, basi hata maisha hapa hapa duniani yatakuwa mabovu tu. Yatakuwa mabovu tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia hawa waliofungamanisha vitu viwili. Wamefungamanisha istiqama na wakaja kufungamanisha na imani, wasiogope. Hapo sasa mtu asitake kuniuliza kwamba inakuwaje hawa malaika wanashuka, mbona hatuwaoni? Malaika wanakushukia shekhe, lakini wewe huwaoni. Nikupeni tu, wote hapa tumeshawahi kutokewa na mambo kama hayo, eh? Hebu niambie pale unapoamini jambo kwamba hili jambo liko sahihi, lazima nilifanye. Wewe tu mwenyewe tu, wewe tu, wewe kama wewe peke yako, haujashauriana na watu wala haujakaa mkaongea, lakini wewe umeliona jambo fulani ni jambo lenye maslahi na hili ni wajibu wangu mimi kulifanya, ukajikuta una ushujaa wa kulifanya, ukawa umelielekea bila ya wasiwasi wowote, unaoga, unalifanya yale mambo ya kheri yale, eh? Yale mambo ya kheri unajikuta yani wewe hauna, unaona hamna kitu kinachokusumbua. Kwa nini? Unajua ni kwa nini ile? Malaika wanakuja katika njia ya ilham. Kuna kitu mwanadamu anacho kinaitwa ilham. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ile kuna ilhamu ambayo Mwenyezi Mungu anatupa sisi. Unaweza kujikuta kuna baadhi ya mambo wewe tu una ushujaa wa kila namna na unataka ulifanye na unalielekea, lakini taban lazima liwe zuri, eh? Maana hapo kuna ushujaa mwingine wa wale waovu. Hatuongelei sisi ushujaa wa kiovu. Kuna mwingine anakuwa na ushujaa wa kufanya mambo ya ajabu, yule anakuwa tayari anaumwa. Ana maradhi tangu zamani. Sasa maradhi yake ameshakuwa tena kiza tena, haoni chochote kizuri. Yeye anaona mambo maovu maovu tu. Na anafurahi akifanya hiyo. Wanaita nafsi nazo zimegawanyika, inaitwa hiyo nafsul amaratun bisui. Hiyo bana ikifanya jambo la ovu mtu anafurahi, ambaye unaona nilivyompiga kisu yule, alikuwa anakata roho anarukaruka tu pale, yani hata asikitiki, yani habari hana. Sasa zile ni roho ambazo zikifika marhala zikikatiza zinafika huko. Sasa sisi tunaongelea hapa ilham. Ilham inakuja, kuna kitu kinakwambia hili jambo ni sahihi, fanya. Tena unapata ushujaa na utashangaa ushujaa huo umeupataje. Na unaweza ukapata ushujaa hata mbele ya mtu na ukamkabili na ukamweleza ukweli na ukamweleza haki. Hiyo ni nini hiyo? Ni al-istiqama. Angalia istiqama jinsi gani ilivyokuwa iko makini. Ndugu zangu, nimetoka kuongea muda sio mrefu kwamba hii istiqama ni moja katika tabia muhimu sana, lazima tuitunze.
Lazima tuitafute kinachotudondosha katika maisha yetu ya leo hii na tukabaki hatuna haja, hatuna hali ya kuweza kujitegemea, ni swala la kukosa istiqama. Hii ni moja katika tabia, miongoni mwa tabia za mwanadamu ambazo ameumbwa nazo kimaumbile. Tabia hii tumeumbwa nayo kimaumbile, ipo, kila mmoja anayo, kila mmoja anayo, ila isipokuwa inaweza ikafa, inaweza ikauawa. Na nikwambieni ushahidi kama ipo. Nilitoa nukta moja nikasema katika vipindi vilivyopita, nikasema hivi, hakuna jambo ambalo Mungu atakwambia fanya au akakusisitiza au akakuhamasisha Mwenyezi Mungu likawa wewe halipo nje, liko nje ya maumbile yako, hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu hapa aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaambia jiwe, maneno jiwe ambalo haliwezi kutaharaka, halina hisia, hawezi. Atamwambia mwanadamu ambaye tayari ana hisia, alafu maumbile yake tayari ana istiqama. Hawezi Mwenyezi Mungu kukuwekea mazingira na kukusisitiza uwe na istiqama. Fastaqim kama umirta, hawezi kukuambia hivyo, simama kama ulivyoamrishwa, alafu haja kuumba wewe una istiqama katika nafsi yako, haiwezekani. Sasa hii tabia ipo, lakini huwa inaweza kuuawa kutokana na malezi, au inaweza ikauawa kutokana na haya mazingira kama tulivyoongea hapa. Unatengenezewa formula, mifumo ya kielimu, unatengenezewa mifumo ya kijamii, mifumo ya kisiasa, mpaka siasa zako wewe umeona kwamba siasa zako za Kitanzania au siasa zako za sijui za Kiafrika hazifai, ni siasa zinazofaa ni za nje tu. Si ndio leo tunaonekana hivyo? Utasikia mtu kidogo tu, ah, Ulaya bwana hawana mambo hayo bwana, kidogo tu uguswe kidogo tu, Ulaya bwana. Umeelewa vizuri hapo eh? Sasa umeona siasa, yani wewe mwenyewe siasa yako hujiamini kama wewe unaweza kuwa na siasa. Ala kuli hali. Kwa hiyo nguvu hii inawezekanika, lakini nguvu hii ikipotea itakuwa tutafika kama vile mshairi anavyotuambia, kwa sababu hii si tabia ya kiakhlaki eh? Kama vile mshairi anavyosema, wa innamal umami bil akhlaqi ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Shairi hilo wanasema hivi, umma wowote huwa unabaki pindi ambapo akhlaki zao zitabaki. Yani hapa sisi tuchukue akhlaki, tabia nzuri tunayoipambania hapa, istiqama. Ama wao akhlaki zao zikiondoka, basi na wao hawapo. Mkikosa tu istiqama, maana yake na nyinyi hampo tena duniani. Yaani kwa lugha nzuri tusemeje, na nyinyi watumwa, mtabaki mnatumikizwa tu, mtabaki mnapelekwa pelekwa tu. Lakini hili jambo la kubakisha akhlaki hii linawezekana, na hata mtu ambaye anaona kwamba mimi mbona nimefikia katika level kama hii, kwa nini sina misimamo? Manake wengi sana linatushughulisha hilo, si nyinyi vijana wala sisi si wazee. Kuna wakati tunashindwa kuwa na misimamo, tunashindwa kuwa na istikama. Unaweza kukuta mtu mzima kabisa anajua kabisa hili jambo nikilifanya ndio sahihi, ndio sahihi, lakini hana nguvu ya istikama. Au unaweza kumkuta mtu akakupangia mipango mikubwa sana, mikubwa mno, na akaidraft vizuri sana, lakini hata moja hautekelezi, hata mmoja hautekelezi. Amekosa nini? Istiqama. Ukikosa istiqama katika siasa, utaletewa siasa. Ukikosa istiqama katika ilmu, utaletewa elimu. Ukikosa istiqama katika fani mbalimbali za kiuchumi, za kitiba, utaletewa, watakuletea wenzio. Vyovyote vile lazima wakuletee, kwa sababu tayari wewe haupo. Ungalikuwepo wasingeweza kukuletea. Hiyo ni nguzo ya ngapi hiyo?
Hiyo ni ya pili. Kwa hiyo tumepata vitu viwili kwamba misingi miwili au nguzo mbili zinazoweza kumsababisha kijana akaweza kujitegemea. Kwanza ni imani na pili ni al-istiqama. Lazima kuwepo na kitu kinaitwa al-istiqama. Al-istiqama hii ndio iliyomsababisha al-Imamu al-Husaini alayhi salam atoke. Hii istiqama. Tena Imamu al-Husaini alayhi salam anakwenda sambamba na Qur'an. Na hapa ndio mtathibitisha yale maneno niliyokuwa nikiongea na muunganisha Imamu Husaini na Qur'an. Daima nilikuwa nasema Qur'ani ndio Husaini na Husaini ndio Qur'an. Na Qur'ani na Imamu Husaini la yaftariqan. Fa innahuma la yaftariqan, haviendi tofauti. Imamu al-Husaini alitoka kwenda kupambana na Yazid ibn Muawiya, kwenda kuondoa mifumo ya kuharibu istiqama na kuharibu imani, akifata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Anatuambia wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar wama lakum min duni llahi min awliya wala tunsarun. Mwenyezi Mungu anatuambia, anasema msiwe madhalili kwa yule ambaye anataka kukudhulumuni, anakutengenezeni mazingira msiwe na imani wala istiqama. Msikubali mtu akichokoza tu swala la imani kama kina Yazid ibn Muawiya, akichokoza tu lile swala la imani akabadilisha swala la imani akakupelekea kwamba la tadhuru ma'siyatul khaliq ma'a al-iman, kwamba hakuna madhara, haidhuru hiyo. Wewe unaweza kuwa unamwamini Mungu na unaasi, kakisha kutoka kwenye target tayari utakuwa na istikama, itakuja automatically, haifiki. Sasa imamu anatuambia hapana, msiwe hivyo. Fatamassakumun nar, mtapatwa na moto, moto wa duniani. Moto wa duniani ni udhalili. Moto wa duniani ni udhalili. Hivi imagine kwamba mtu akiwa kila kitu anakufanyia yeye, sio ndo mfalme wako huyo? Ndo mfalme wako huyo Sheikh. Kila kitu ni yeye, kila kizuri cha kwake, kila kizuri cha kwake, kila kizuri ni cha kwake. Na wewe atataka akupeleke anavyotaka yeye kwa mawazo yake na kwa fikira yake. Nyinyi wenyewe mnashuhudia katika mambo yanayotokea katika miaka ya karibuni hapa na mpaka mwaka wetu, dunia jinsi gani ilivyotetereka katika swala zima la ndoa ya jinsia moja. Si mnakumbuka? Yaani ni swala la kimataifa, swala la kimataifa. Yaani ni kanuni zimesha draftiwa kimataifa, zinatakiwa zitekelezwe. Na ukipinga kutekeleza, kaleka msaada tunakokusaidia kale tutakapunguza, tutakaminya. Dunia ilipofika huko. Unaona jinsi gani mtu ukimtegemea, unaona eh? Atakupeleka, atakubadilishia kila kitu. Kila kitu atakubadilishia. Kwa sababu yeye tayari ana uwezo na anaweza hata kama anataka wewe akutawale na akuweke katika mazingira fulani, atafanya hivyo. Uwezo huo anao tena. Angalia dunia ilivyo, nyinyi wenyewe mashahidi, tunaongea na vijana ni wakubwa, wote mnaona jinsi gani dunia inavyo, ni mapambano. Yaani wewe ulishaingia kwenye mapambano tayari. Ukikataa tu ushaingia katika mapambano. Yote hayo ni nini? Moja ya sababu zake istiqama imekimbia. Na istiqama ikikimbia, kama tunavyosema, ujue utatawaliwa tu, utabaki katika mazingira magumu. Na ndio maana al-Imam al-Husaini, napenda ninukuu haya maneno, anasema mwenyewe alivyoona hali hii imekuwa, anasema inni la ara al-mauti illa saada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa barama wallahi la u'tihim biyadi i'taa adh-dhalil wala Uqiru iqraru al-abid. Na akaendelea kusema katika maneno mengine, mithli la yubai mithla Yazida. Anasema maneno haya mazito kwamba mimi sioni chochote katika hali kama hii, mambo hayamna mabadiliko hapa, hatuwezi kupambana na huyu mtu, hapana, bora kufa tu, kwa sababu haiwezekani. Angalia maneno haya yalivyokuwa deeply. Haiwezekani tukawa na kiongozi kama huyu ambaye anaharibu imani, ambaye anaharibu nguvu ya istiqama. Haiwezekani tukawa naye, kwa sababu wewe tayari ukishatolewa nguvu yako ya istiqama na imani, wewe tena sio mtu. Na haya maneno niliongea mimi nakumbuka kidogo. Mtu binadamu sisi tulivyo, hususan sisi Waislamu, tuna mahusiano makubwa sana na sheria, tuna mahusiano makubwa sana na nidhamu, tuna mahusiano makubwa sana na kanuni, tuna mahusiano makubwa sana na maadili. Yaani hauwezi ukasema mimi nitaishi bila ya maadili, utakuwa sio wewe. Hauwezi ukasema mimi nitaishi bila sheria, utakuwa wewe hujakamilika bado, una mapungufu. Lazima sheria ihusiane na wewe, yaani huwezi kuikimbia hata siku moja, bali ukamilifu wako upo kwenye nidhamu na sheria, upo kwenye akhlaki na tabia na maadili. Na ndio maana nilikunukulieni aya katika kipindi kilichopita, nikasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Rum anatuambia faaqim wajhaka lid-din hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, simamisheni mielekeo yenu katika dini. Kwa nini tusimamishe mielekeo katika dini? Kwa sababu ndio maumbile yako wewe. Dini hapa maana yake ndio kuna sheria humo za kitabia, maadili, akhlaki. Maana dini ndio imebeba humo kanuni zote na mifumo yote iko mle katika dini. Kwa hiyo wewe lazimikana nayo. Umeona? Kwa sababu hayo ndio maumbile yako. Yaani anatuonyesha Mwenyezi Mungu hapo kwamba sisi na sheria ni kitu hiki kimoja. Yaani mimi bila sheria sio mimi, sijakuwa mimi bado. Lakini sheria ikikemea ndo nitaonekana Sheikh Kasonso yule pale. Nidhamu za kiakhlaki zikitimia ndo nitaonekana yule pale. Lakini nikiwa sipo hivyo, hata ule ubinadamu wangu na utu wangu hautoonekana popote, wala hautosikika. Sasa Imamu al-Husaini anafikia kusema hivyo, la ara inni la ara al-mauta illa saada, naona mauti isipokuwa ni raha, ni amani, ni utulivu, kuliko nikaja kuishi kwenye jambo ambalo kwenye kundi ambalo na viongozi ambao hawana imani, imeuawa tena wanapambana imani iuawe na istiqama iuawe. Siwezi mimi kuishi vitu kama hivi. Ni bora yake kufa kwangu ni kheri zaidi. Kufa kwangu ni kheri na ni bora zaidi, tena ni amani. Kwa sababu unajua usipoishi katika sheria si unaishi kwa udhalili, Sheikh. Usipoishi katika sheria au chukua unaishi kwa kutegemea. Mtakuwa bado inshallah mtayaona. Unaishi kwa kutegemea. Hebu angalia yule unaomtegemea yule anavyoweza kukutembeza. Umeona? Anaweza kukutembeza kama mpira, Sheikh. Au aweza kukupa hata masharti. Umeona? Tena masharti yenyewe hata wewe huyataki. Lakini itabidi tu. Kwa sababu nitafanyaje? Ngoja nichukue tu hivyo hivyo, sina ujanja. Sasa ule si udhalili? Lakini kikiwa chako, angalia unavotoka mwenyewe kifua mbele, shujaa, unajiamini. Lazima nifanye hiki. Kwa sababu ile nini? Ni asili yako. Ala kuli hal. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam, ala kuli hal. Ama mimi nataka nigusie kitu kimoja kwa kumalizia, tusiendelee sana, kuhusiana na swala zima la istiqama. Istiqama nimesema ni maumbile.
Maumbile ambayo mwanadamu ameumbiwa nayo. Lakini istiqama inaweza kufa ikawa ni kama vile hakuna kitu. Tabia hii inaweza ikafa, na yenyewe inategemea imani jinsi ilivyokuwa imeshiba, na ndivyo istiqama itakuwa imeshiba. Imani ikiwa bado ina njaa, basi istiqama nayo itakuwa ina njaa njaa hivyo hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu wanasababisha dini ikaonekana istiqama ni kitu cha ajabu sana. Nataka nitoe tahadhari hapo. Tutaendelea kufasiri katika darasa nyingine kesho inshallah, lakini nitake kutia hapo. Watu wengine wanaiona istiqama ni kitu tena imefikia katika miji sasa hivi, mtu mwenye istiqama anaonekana ni kama vile mutashaddidi, au anaonekana ni mtu wanasema nini wale mujahidina, anaonekana ni nani? Mujahidina, anaonekana ni siasa kali. Sio kwa maana hiyo. Istiqama maana yake ni kulinda ile kanuni na sheria unayoiamini. Mathalan sisi Waislamu, si ndio? Sheria zimetujia, nidhamu za kiakhlaki na maadili na tabia zimetujia, si ndio? Nidhamu za namna mbalimbali zimetujia. Tuchukue hizo nidhamu mbili tu kwanza, za kisheria, namna gani tutakula, namna gani tutaishi, namna gani tutaoa, namna gani tutaswali na kadhalika na mengine. Tukaambiwa tuwe na tabia gani, tuheshimiane kiasi gani, tuoneane huruma kiasi gani. Uislamu. Sasa wewe utakapokuwa na istikama, maana yake utakuwa unavilinda hizo sheria na nidhamu. Utakuwa unalinda, kazi yako unalinda hiyo. Utakapokuwa na istikama, maana yake utakuwa unalinda wale wa madhalimu ambao wataweza kufanya ni wakaharibu hiyo, wakaharibu mifumo. Ndio maana yake. Lakini haina maana kwamba huyu labda ni siasa kali, haina maana kwamba huyu labda ni mutashaddidi kama majina anavyopeleka. Haina maana hizo. Maana yake ni nyepesi sana. Ni mtu akalazimikana akasimama kama Mungu alivyotuambia kwenye aya, fastaqim kama umirta, simama kama ulivyoamrishwa. Basi ndio maana yake. Maana yake usimama kama amri zako, sheria zilivyo, na wala sio kingine. Kwa hiyo hawa wanaoleta maneno haya kwamba hawa ni mujahidina, hawa ni mutashaddidina, au ni maneno tu ya ajabu ambayo hayamuhusu Muislamu na wala sio maana halisi ya istiqama. Lakini maneno haya yanakuja kuharibiwa na baadhi ya Waislamu, na hapa ndo nitaka kuelezea. Unajua watu wengine wanatuona mutashadidina, wanatuona watu wa ajabu ajabu, wanatuona tuko hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya misimamo ya kimadhehebu ni mtihani mkubwa sana. Kuna baadhi ya misimamo ya kimadhehebu ni mtihani mkubwa sana. Yaani kuna mifumo ile ya kuattack. Umeelewa vizuri hapo eh? Yaani mtu hawezi kuja kukulingania wewe, lazima akupige kwanza. Yaani akupige kwa lugha kali na kusudia. Akudhalilishe. Wewe usali, wewe kafiri tu wewe. Mathalan, watu kama hao. Umeona eh? Akisimama katika mimbar kama hivi, anaongea na waumini, yeye anachokiongea anajua anaongea lugha kali, lugha za moto. Lugha za moto, unajua lugha za tahdid. Katika Qur'ani mara nyingi sana kuna aya zipo zinahofisha moto, zinahofisha kiyama, zinahofisha siku hiyo moto wa kiyama ukoje, ukali wake. Naru lati tattaliu ala al-afida. Yeye ndo anakazia huko huko, lakini hana upande wa pili kukuonyesha hata duniani napo kuna starehe zipo, na haonyeshi kwamba dunia huko dini ya Kiislamu imekuwekea pepo zaidi karibu kuliko moto. Wao wanatumia zile aya tu za moto. Sasa utakuta mtu wa pembeni akiangalia na mfumo ule, mashallah, wamekuwa wamejaaliwa kuongea vizuri na ule mfumo, mtu mwingine ambaye asiyekuwa Muislamu au Muislamu aliyekuwa hana ilmu ya kutosha, basi ye mwenyewe tu anasema da, Bwana, hii dini rafiki yangu hii. Dini shadidi sana hii. Sio mchezo. Lazima, kwa sababu hajawahi kukusikia wewe siku zote unaongea mambo mazuri, neema za dunia, hata siku moja. Kila siku wewe ni kuongea yale lugha za ajabu ajabu. Ndio maana tunaonekana yani watu wa ajabu. Leo eti istikama tumekwenda kuwagawia hadi watoto eti. Eti watoto wanaonekana wana istikama. Ukiuliza kwa nini watoto hawa wanawasema mashehe wakubwa ambao ni sawa na umri wa baba zao na mashehe, kwa nini wawaseme? Kwa nini wawawekee media? Hivi Uislamu ndio unafundisha hivyo kwamba mkubwa akakosea? Kweli kukosea kupo, hata mimi naweza nikakosea tu, pengine sina elimu yenyewe kabisa, hatuna elimu. Sasa basi ndio nishambuliwe? Sasa si uje wewe mwenyewe mkubwa uje unishambulie mkubwa mwenzangu? Anafundishwa mtoto mdogo ili amshambulie mkubwa. Hayo miongoni mwa mambo ambayo tunawaua watoto. Tunawaua watoto vipawa katika mambo, wanauliwa watoto vipawa vya kujitegemea wenyewe na uhuru ambao ni nukta ya tatu tutakuja kuiona darasa nyingine, na uhuru wa kujitegemea, wanauawa wale watoto kwa sababu misingi, dini ina misingi yake bwana, na kumlingania mtu kuna dini, kuna nani yake, kuna sheria zake, na kumrekebisha mtu kuna sheria zake. Dini ina akhlaqi. Tunapolinganiana lazima tuwe na hikma, lazima tuwe na, tunatazama na mazingira yenyewe. Hata kama atakuwa mtu yule si Muislamu kabisa, lakini lazima tufikie wakati sasa tukitaka kumrekebisha yule tutafute staili nzuri ya kumrekebisha. Tukitaka kumkosoa na kumtoa kwenye makosa yake tutafute staili nzuri ya kufanyaje, ya kumrekebisha na kumuongoza, lakini sio kwa njia ya ajabu. Kuna njia hizi sio njia sahihi. Hizi ni njia ambazo zinaonyesha Uislamu ni kiasi gani hauna maana. Yani leo Uislamu unaonekana hauna maana. Kwa nini unaonekana hauna maana? Kwa sababu ya hizi staili tunazozitumia hizi. Tunatumia staili ambazo sio sahihi. Inatakiwa tutumie staili za hikma. Watu kuongozwa wanatakiwa waongozwe, watu kurekebishwa wanatakiwa warekebishwe. Ukikosea utarekebishwa. Haiwezekani tukuache hivyo hivyo bila kurekebisha. Lakini je, mfumo uko sahihi? Na tukumbuke kwamba elimu siku zote inaenda na maadili. Elimu inakwenda sambamba na elimu. Bila maadili sio elimu. Na siku zote mtu anavyozidi kupanda juu katika elimu ndivyo anavyozidi kuwa mpole zaidi. Angalia, nikunukulieni riwaya ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, anasema al-ilmu thalatha darajat, elimu ina madaraja hayo matatu. Anasema man yas'adu daraja al-ula yaghtar, mtu akifika daraja la kwanza huwa anaanza kuwa na ghururi, kadaraja ka kwanza tu afika moja. Wa man yas'adu daraja thania yatawadha, akipanda mtu daraja la pili utamkuta anashuka chini, yani unyenyekevu wake sio wa kawaida, mnyenyekevu kweli kweli. Lakini sasa angalia yule anaofika daraja la tatu, anasema waman yas'adu darajata thalitha, anasema yudriku annahu la ya'lamu shay. Subhanallah, anafikia anasema mimi bwana hata sijui kitu bwana. Daraja la tatu, kama level za shule ni nini hiyo? Digrii ya kwanza hiyo eh? Umeona eh? Sasa leo iweje watu wakawa wanarekebishwa na vijana wazazi wakubwa ambao ni sawa na umri wa wazazi wao?
Hatuoni kwamba hawa tunawalea katika mazingira ya namna gani? Hatuoni kwamba hawa tunawavunjia kitu kinachoitwa istiqama, ambacho istiqama ile inatakiwa iwasaidie wao kulinda heshima za wa. Twendeni mkaswali. Unawadhulumu watoto kwa sababu wale sio jambo lao. Yule mfundishe kwamba wale wanaswali saa ngapi na swala zao ziko ngapi. Umeona eh? Na kwa nini mbona si tukipita muda ule pale wale hawaswali? Mfundishe mida ya kuswali. Kuna mitazamo miwili katika swala. Kuna wakati mwingine wanasubiri wale watu wanaoswali magharibi, wengine kukiwa kuna bado kuna wekundu wekundu wanaenda kuswali magharibi, na mwingine anakuambia la, mpaka jua lenyewe lizame, hata ule wekundu wa kiwingu usionekane. Sasa kwa nini usimfundishe hayo ambao ndio uhuru wake? Umfundishe kupita tu pale na kwenda kusambia watu wakaswali. Hujamuonea huruma yule. Na mtoto asipofundishwa adabu na heshima, ujue umemkosesha, umemdhulumu, umemkosesha istiqama, hawezi tena kulinda sheria kama hizo. Na vile vile hadithi inasema Bwana Mtume kwamba wala yuwaqiru kabirana, na hana heshima na wakubwa. Mkubwa ni mkubwa tu. Kwa hiyo kama amekosea sawa basi, lakini atafutwe akaelezwe, lakini sio kwa staili hizo. Hizo ni staili ambazo si nzuri. Hata akiwa na dini nyingine, dini yoyote atakayokuwa nayo awe nayo, lakini kuna kitu lazima tuangalie. Mtume mwenyewe anatufundisha ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izatin hasan, kwamba inapotakiwa wakati mwingine tukiwa tunalingania lazima tulinganie kwa hikma na mawaidha mazuri, hata kama mtu sio wa dini yako. Haya ni mambo ambayo watu wakituangalia nje. Mimi ninavyokuambieni maneno haya nimeulizwa na mtu ambaye si Muislamu, ni rafiki yangu tu, tunakunywa kahawa namna hii, ananiambia maneno, anasema Sheikh, mbona mimi siwaeleweni? Mimi unajua naifuatilia sana dini yenu ya Kiislamu, naona dini yenu ya Kiislamu iko perfect sana na iko vizuri, tena katika kitu kikubwa kinachozingatiwa kwenye Uislamu ni maadili, ni akhlaq. Mkristo huyo ananiambia maneno hayo, anasema kitu cha kwanza katika dini ya Kiislamu nimeona imebeba asilimia, yeye alisema asilimia 65 nzima ya Uislamu ni maadili. Lakini mbona leo tunashangaa? Mbona mnatengeneza mazingira inaonekana dini yenu nyepesi kama kinyoya vile? Mkishaifanya dini hii mkaanza kutengeneza haya mazingira ya kwamba hajulikani mkubwa nani, mtoto nani, hajulikani mkubwa nani, mtoto nani, hakuna usawa wa kiumri. Kwa nini hakuna usawa wa kuonyana? Kwa nini iwepo hivyo? Ambaye hii ya dini yenu mnaifanya inakuwa nyepesi sana. Anaambia hii ni tekniki nyingine hii ya kuhafifisha Uislamu. Kama ulivyohafifishwa miaka ya nyuma, basi hii ni nyingine inaenda inauhafifisha Uislamu polepole bila ya nyinyi wenyewe kujua. Na hawa watoto mpaka wanakuwa wakubwa watakuwa na misimamo ya kiasi gani? Yaani hawatomheshimu mtu yoyote tena duniani, yoyote. Anasema hawatoweza kumheshimu mtu wa aina yoyote ile, na dini haiwezi kufika, itakuwa ndo imefikia mwisho wake. Kwa sababu dini yenu mimi ninavyoijua mara nyingi sana inaenda kwa hikma. Yule bwana akawa anatoa mpaka mifano ya miaka ya nyuma kidogo, miaka ya nyuma jinsi gani watu wasiokuwa Waislamu walikuwa wakimwangalia tu Muislamu namna hiyo, wakimwangalia tu, hajaongea kwenye mimbar, wakiishi naye tu jirani, anawaathiri, wanabadilika, wanakuwa Waislamu. Wakimwangalia tu, siku anatoka anarudi, mambo yake, maisha yake, anavyotaamaliana na watu, tayari washamuona na wanafanya nini?
Wanabadilika. Ambia, lakini kwa staili hiyo haiwezekani, bali mtakuwa mnawaweka watu mbali na nyinyi wenyewe mtakuwa mnajiweka mbali baina yenu nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu heshima ni kitu ambacho kimeumbwa katika nafsi ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote vyovyote atakavyokuwa, hata awe ni mjinga kiasi gani, lakini hawezi kukubali kudhalilishwa, hawezi kuridhika, hata awe mjinga kiasi gani hakubali, yani hicho kitu hakubali. Lakini akiwa amekosea, mfate kwa uzuri, utaona, mfate kwa uzuri taratibu, mkakae vizuri, muongee. Sasa haya mambo ala kule hali nilikuwa nataka nione ni yasogeze kidogo tumalize mada yetu kwa leo, kwamba haya mambo ni mambo ambayo leo inaonekana kwamba dini ya Kiislamu ni yani ya kisusuavu susuavu sana, ngumu ngumu sana, lakini dini ya Kiislamu ni nyepesi, ni laini. Dini ya Kiislamu inaendana na maumbile ya mwanadamu. Hakuna kitu kigumu katika Uislamu, vyote vyepesi tu, isipokuwa ugumu utakuja kama yale malezi yakawa tumeja kuyakutia ukubwani. Mtu umekuwa kuanzia mdogo mpaka unafika umri wa miaka 20 hujawahi kuingia msikitini, lazima itakuwa ngumu kuingia msikitini tena, kwa sababu kuingia msikitini kulitakiwa uanze mdogo. Dini ina upande wa mazoea, inatakiwa tu watu waanze kujizoesha mazoezi. Ile tabia ya kuzifatafata zile ibada inakubadilisha, inakuwa ndio uhalisia wako zaidi. Ala kule hali, kwa siku kama ya leo ya mwezi huu, mwezi 8, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie ilmu kwa sisi wanafunzi sote hapa tulitopo, na atufungulie milango wale ambao wanaotaka kuendelea na vyuo aweze kutufungulia. Vile vile Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi kwa wale wote ambao bado ndio tunajitahidi sasa tuweze kufika katika marhala zilizokuwa nzuri zaidi za kuweza kuanza masomo mathalan ya kiutii na kadhalika. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kwanza tuko mwanzo, hatujapata hizo nafasi zenyewe. Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi inshallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Vile vile kuna mtu ametuomba tumsomee Fatiha inshallah, lakini itakuwa baada ya salamu kumsalimia Aba Abdullah al-Hussein. Assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladi al-Hussein wa ala ashabi al-Hussein jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah.